Naitwa Gadi Lucas Chua na tokea taasisi ya Mkapa. Katika taasisi ya Mkapa niko kama meneja miradi ninayesimamia miradi yote inayohusiana na watumishi wa afya au rasilimali watu afya katika level zote, kwa maana ya wale wataalamu wanaokwenda katika vituo vya kutolea huduma, lakini kwa wale wanaokwenda kufanya kazi katika jamii, kwa maana ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tumefika hapa Chemba katika siku ya leo kwa ajili ya kukabidhi vifaa kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii 79 ambao ni awamu ya pili ya ajira tuliokwisha kuifanya. Lakini kipindi tulipofanya ajira kwa awamu hii ya pili tulikuwa hatuko katika nafasi ya kuwakabidhi vifaa kwa maana ya vitendea kazi, lakini sasa tumeweza kuvipata na leo tulikuja kwa ajili ya kuwakabidhi. Kwa hiyo makabidhiano hayo yanakamilisha seti 114 za wahudumu wa afya ambao wameajiriwa, na mmoja ameajiriwa katika kila kijiji, kwa maana ya kuwa Chemba kuna vijiji 114 na kila kijiji imeweza kupata mhudumu wa afya mmoja. Kwa hiyo seti hizi 79 tunazozikabidhi leo ni kwa ajili ya wahudumu wa afya 79, na kila seti ina baiskeli, ina mwamvuli, ina raincoat, ina rain boot, ina kurunzi au kwa maana tochi ambayo inaweza ikatumia mwanga wa jua, lakini pia inaweza ikawa ikatumia umeme kwa maana ya kuwa recharged. Kwa hiyo tumekuja kukabidhi hivyo vifaa katika mamlaka ya wilaya na tumeweza kuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii wawakilishi 12, na tumefanya hivyo kulingana na hali halisi ya kiafya, tatizo la kiafya ambalo tunalo kwa sasa kwa maana ya COVID-19. Kwa hiyo tuliona ni vyema kuweza kuwa na wahudumu wa afya wawakilishi wachache ili tuweze kuendana na taratibu ambazo kama nchi tumeweza kujiwekea, lakini pia tumeshauriwa na wataalamu wa afya kuweza kuepuka misongamano. Kwa hiyo zoezi hilo limeshakamilika na wahudumu wameshapewa vifaa vyao, na wale wengine ambao hawakuweza kufika tunafanya utaratibu kuweza kuwafikishia maeneo walipo. Asante.
Nini malengo ya Benjamin Mkapa baada ya kuwapeleka vifaa vyao?
Lengo la kukabidhi vifaa ni kuwapatia nyenzo kwa ajili ya kufanya kazi hawa wahudumu wa afya 79 walioajiriwa kwa awamu hii ya pili. Lakini lengo kubwa ni kwamba tunahitaji kuimarisha huduma za afya ngazi ya jamii, kwa maana kuweza kusisitiza zaidi juu ya afya ya elimu, kusisitiza zaidi juu ya mambo ya kinga katika upande wa jamii, lakini pia kuweza kuweka muunganiko sahihi ambao upo kati ya jamii pamoja na vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo mtu atakayepatikana na tatizo katika ngazi ya jamii atapata ushauri ulio sahihi utakaomfanya aweze kwenda katika kituo cha kutolea huduma na aweze kupata huduma. Lakini pale anapotoka kupata huduma, anaporudi, ina maana tutahakikisha anapata ushauri ulio sahihi wa kuweza kuendelea na tiba na vitu vinavyofanana na hivyo.
Jamii inateswa sana na mambo kama lishe. Unakuta suala kuna udumavu, kuna utapiamlo, masuala tu ya kawaida ambayo yanahitaji tu elimu, kwa sababu wanalima mazao lakini hawajui wafanye nini, utunzaji, lishe inakuwa duni. Lakini kuna masuala kama huduma ya afya wanapataje? Manake watu wengi wanataka kutumia mitishamba ndio, lakini zipo huduma ambazo lazima wazifuate kwenye vituo vyetu vya huduma ya afya. Kwa mfano, kina mama tunasisitiza wajifungulie kwenye vituo vya afya.
Hapana, nani watu wafike kwenye kituo cha afya. Wafike kwenye kituo cha afya.
Wajifungulie kwenye vituo vya afya. Sasa msisitizo ule lazima ufanywe na hawa wataalamu wetu kwenye ngazi ya jamii ambao watawafundisha mtu akiwa mjamzito achukue hatua zipi na lishe gani ni muhimu, afanye nini. Haya ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo vijiji vilivyokuwa vimebaki 79 na vyenyewe sasa wamepatiwa vifaa na kuajiriwa wataalamu, kwa sababu bila kuajiri wataalamu vifaa visingekuwa havina maana. Sasa wameajiri wahudumu 79, kwa hiyo wametimiza vijiji vyote 114. Na hivi vifaa vinavyotolewa leo ni vifaa seti 79. Kwa maana kama ni baiskeli ni 79. Kama ni rain boot ni 79. Haya mabegi haya, kama hili hapa ni begi zuri tu la kuvaa mgongoni, na yenyewe 79. Kwa hiyo kila mmoja atapata begi lake hapa.
Tena iko sealed kabisa. Hii hapa begi zuri kabisa. Vaa mgongoni hapa na baiskeli yako, mtu unaenda zako na vifaa, rain boot, lakini na tochi. Ila pia nimeona kama baiskeli nayo ina mwanga, sijui ina tochi. Kama ni usiku mtu anaweza bado akatembea. Lakini pia kitu kingine hiki ni nini? Hii ni raincoat. Ni koti ile kwa ajili ya mvua. Kama mvua inanyesha basi mtu unaweza ukajikinga. Lakini na mwamvuli. Sasa sijui mwamvuli utajifunika vipi na huku unaendesha baiskeli. Hapo ndo sasa sijajua. Lakini wataalamu hawa wamesema hizi baiskeli pia zimezingatia jinsia. Kwa sababu kule nyuma waliweka zile zenye nini ile mnaita zenye mtarimbo zile.
Mtarimbo.
Wanasema zikawa kwa kina mama sio favorable.
Mtarimbo.
Lakini hapa sasa kwa kina mama amevaa baibui lake, bado mambo yanaweza kwenda vizuri. Ingawa sasa kwenye baiskeli si unajua isije ikaingia huko kwenye midenge huko, utafika huko baibui lako lote limechana chana. Kwa hiyo katika mazingira hayo nina imani wataenda kufanya. Lakini tuna watendaji wengi wa vijiji na kata wa jinsia ya kike ambao wanafanya kazi nzuri. Kipindi kilichopita Mheshimiwa Rais alitoa pikipiki kwa ajili ya watendaji wote wa maafisa tarafa. Lakini ahadi ipo kwa ajili ya kuwapa watendaji wa kata pia pikipiki. Wengine miamvuli hii dakika mbili ameshampa mtoto wake amevunja vunja. Tutakuwa tuna mvitunze na kuviheshimu kwa maana kwamba ni msaada, vinatusaidia kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Sawa ndugu zangu? Haya, nashukuru sana.
Ndugu zangu wahudumu wa afya, mimi kwanza niliyoko hapa mbele yenu naitwa Juma Walimo Bura, ni mhudumu wa afya kijiji cha Kambi ya Nyasa, kata ya Chemba, wilaya Chemba.
Na mimi ongea na mimi.
Mimi napenda kushukuru kwamba kwa nafasi hii ya Benjamin Mkapa kuwakilisha wahudumu wenzangu wa wilaya nzima. Kwa leo tunakabidhiwa hizi baskeli kwa zile changamoto ambazo tulikuwa tunazipata. Hivi sasa hivi nadhani kwamba changamoto ile itakuwa sasa hivi kidogo imeondoka. Sababu moja ilikuwa kwanza usafiri unakuwa mbali kutokana na kwenda kufanya huduma zetu za afya kwa wananchi wetu, jamii zetu kule. Pia mimi nimshukuru mkuu wa wilaya kwa nafasi hii na yeye kushiriki kwenye nafasi hii ya kutukabidhi baskeli. Kwanza ni moja, wameshirikiana na Benjamin Mkapa na serikali yake kuweza kutuona kwamba sisi wahudumu wa afya kumbe ni muhimu sana ili kuweza kuleta taarifa zote za afya ndani ya wilaya yetu, na tutakuwa tuko tayari sisi kuweza kufanya kazi hii kama leo tulivyokabidhiwa na tulivyopewa mkataba ule tulivyosaini, ili tuweze kufanya kazi hii kwa vizuri zaidi. Mimi sitakuwa na mengi, nipende tu niwashukuru wenzetu wote tulioshiriki hapa pamoja na wahudumu wenzangu na mkuu wa wilaya na ofisi ya Benjamin Mkapa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Martha Lins Masonya, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kijiji cha Chukuruma. Nashukuru sana shirika la Benjamin Mkapa kwa kuweza kutuwezesha vifaa vya usafiri. Changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili ni kwamba kijiji ni kimoja lakini kina vitongoji vingi na vitongoji hivyo viko mbali. Kwa hiyo tunashukuru baiskeli hizi zitatuwezesha sisi kuweza kufika kwa wakati na pia kutoa huduma zinazotakiwa kwa wakati. Basi tunashukuru sana pamoja na mkuu wa wilaya na watu walioshirikiana na shirika la Benjamin Mkapa kuweza kutuwezesha vifaa hivyo. Asanteni sana.